Kuimba ni muda kidogo, nilikuwa bado nipo shule.
Mm.
Yes, kwa nikawa na kalili nyimbo za wasanii hivyo.
Okay. Mm.
Kwa baadaye kuna blaza yangu alikuwa anaimba.
Huh?
Yes, kwa akawa akiandika nyimbo, ukimvizia anapiga piga tizi, wewe unapita nayo, unaenda kuimba mtaani.
Unapita nayo. Oh.
Akija kuimba wanamzingua, nyimbo ya dogo. Kwa hiyo akaona, kwa nini iwe kesi, kaa nikufundishe kutengeneza mziki wako. Kwa hiyo ndo nilianzia hapo.
Oh. Oh, okay.
Yes.
Ngoma yako kurekodi ya kwanza ilikuwaje?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ya kurap kwa sababu mwanzo nilikuwaga na rap.
Huh. Ah, ulikuwa unachana.
Yes.
Sasa kwani uliacha?
Sawa. Nimefanya rap baada, yani nimeacha rap baada ya kukutana na wana fulani Maarifa na Bosho the Sun.
Ah. Eh. Ah. Eh.
Yes, wale wana ndo wamenibadilisha. Kwa sababu nilikutana nao wanafanya rap afu ni rap kweli.
Aha.
Yes, afu mimi ndo ile nilikuwa nimeanza anza, sasa nikaa na cheki afu wote tuko kitatu na aso, nikasema da, kama wana wanakaza hivi na hawaendi, mimi kweli nitaenda.
Yeah. Oh.
Sema nilikuwaga nikiflow, nilikuwaga na punch sana. Kwa hiyo Maarifa ndo akanambia, mwanangu,
Oh.
Mm.
hiyo punch yako ukiitumia kwenye kuimba unaweza ukafanya kitu.
Mm.
Oh.
So yeye ndo chanzo cha mimi kuchange, ndo nikaanza
Mm.
Okay, toka umeanza kuimba umehisi kama walikushauri kitu sahihi?
kujaribu kuandika. Yes, of course, kwa sababu nilipokelewa zaidi.
Kwa Okay, ulipokelewa zaidi. Na ilikuchukua muda gani kubadilisha kutoka kwenye kurap kuja kwenye kuimba?
Okay.
Ni kama miezi tu kadhaa, kwa sababu mziki wa rap una uandishi mgumu kidogo tofauti na Bongo Flava. Kwa hiyo ukiweza kupita kule Bongo Flava haikupi shida.
Oh.
Mm.
Oh.
Kwa hiyo haikunichukua hata muda mrefu.
Mm.
Okay, so kazi ya
Naona mwana ana gitaa hapo.
Yeah, kama kawaida.
Familia, si unajua tena.
Mm. Kwa hapo tunapita nalo
Okay.
Ni fresh tu.
au sio twenzetu basi kama vipi?
Basi tuimbie kazi ya leo kidogo ambao tunaenda ku introduce.
Yeah.
Okay, tunaweza tukafanya kitu kwa sababu nimeambatana na msanii wangu mkubwa hapa.
Alright. Yeah.
Yeah, tumewaletea kitu kizuri cha kufanya.
Mm.
Ana ngoma kubwa, ngoma inaitwa Pole, au sio?
Yes, of course.
Yeah, tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Tuze.
Ah, yeah. Ukipata muda kidogo naomba unipigie, kabla ya kulala sauti yako nisikie. Ni mtumwa wa mapenzi yako, acha nikuambie, mara wanifanya kutwa nikuwazie, you're my only one. Say.
Okay.
Yeah, shusha mic kidogo chini. Yeah, fresh.
Okay.
Yeah, hapo.
Kwa kidogo itakuwa okay.
Yeah. Tuipate kwa uzuri au sio?
Okay.
Yeah, let's go.
Yeah.
Ooh, hey, yeah. Ukipata muda kidogo naomba unipigie, kabla ya kulala sauti yako nisikie. Ni mtumwa wa mapenzi yako, acha nikuambie, mara wanifanya kutwa nikuwazie, you're my only one. Kama moyo wangu shakupa, naomba usije utupa tena ukanigaragaza, oh, itaniuma, oh. Kama umeniroga ongeza tena niweke kwenye chupa, maana mahaba unayonipa, oh, hadi naomba, oh. Say.
Oh, no sana. So ndio ngoma ambayo tunaitambulisha today.
Yes, of course.
Producer wa nyimbo ni nani?
Ni Bob Manek.
Bob Manek.
Yes.
Ah, wao umefanya na Bob. Kwa nini umefanya na Bob yani?
Hii nyimbo kipindi natengeneza kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, yes, anafanya sana kazi na Maneke.
Mm.
Mm.
Oh.
Kwa yes, na si hiyo tu.
Mm.
Po kazi baadhi tulifanya fanya. Yes, sema meneja akawa busy kidogo, kwa hiyo kidogo tumechelewa kuanza kufanya kwa sababu nyimbo yenyewe tumefanya kuanzia mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Mm.
Yes, akapata dharura kidogo, akawa safiri safiri sana hapa kati, akawa bize.
Mm.
Nikaja nikampata blaza mwingine ambaye ananisupport nao, Manager Jayzo.
Oh.
Yes, nadhani unampata. Meneja yake Bruce.
Ah, okay, Jayzo Gang.
Jayzo Gang.
Jayzo
Yes, of
Yeah, huyo ni familia kabisa.
Gang. Ni familia kabisa.
yeah, ndo my brother ndo anasupport sasa.
Jayzo, brother.
Yeah.
Okay, so mapokezi ya ngoma yako vipi?
Mapokezi yako poa, hivyo ndo tumeanza, yes, ila nao kwa sababu tumeanza na audio, alafu kipindi naanza kurelease audio nilikuwa bado niko mwenyewe. Yes, yeye kaja tu baada ya tayari nishaanza hiyo michakato, kwa sababu nilikuwa na digital platform lakini zilikuwa ni zile za kusambazia mziki tu.
Mm. Oh.
Yes, hazina so za maokoto.
Mm.
Kwa tulivyoanza naye kazi ndo tumeanza na hiyo mikataba, tushaanza kufungua hizo digital, nadhani mpaka wiki ijayo
Oh.
Mm.
na kwa zishakamilika, suni wa kwanza hivi tutaachia video ya
Mm.
Okay, sawa, tukimbizane na time kidogo.
wimbo. Yes.
So ngoma yetu hapa inapatikana wapi na wapi na wapi?
Ipo kwenye all digital platform, pia ipo YouTube.
Mm.
Yes, kote inapatikana.
So mtu akisearch anaandika vipi?
Zonley Pole.
Okay, sawa. So cha mwisho cha kuambia mashabiki.
Mi cha mwisho cha kuambia, nachoomba tu ni kwamba wanisupport kwa sababu nina vitu vingi sana vizuri vikubwa na vinakuja, na ndio kwanza nimeanza.
Yeah.
Okay, sawa.
Au sio?
Yes,
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
shukrani sana.
Okay. Yo, Wazana, Young G's and OGs ulikuwa.